Kufuatia mauaji ya kimbali ambayo yanaendelea huko Gaza, tovuti ya Umoja wa Mataifa imeripoti ya kwamba sheria za vita zinakiukwa huko Gaza, huku uchafuzi wa hali ya hewa ukigubikwa katika eneo hilo. Sasa taarifa iliyoripotiwa Juni 19 mwaka huu wa 2024 inasema kwamba uchunguzi wa Umoja wa Mataifa kuhusu shambulio la bomu lililofanywa na jeshi la huko Gaza umeashiria kuwa sheria za vita zinakiukwa mara kwa mara kuhusiana na utumiaji wa mabomu yenye nguvu kubwa na madai ya ukosefu wa tofauti kati ya wapiganaji pamoja na raia. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na kamishna mkuu wa haki za binadamu Volker Turk. Taarifa hiyo inaendelea kwa kueleza kwamba ugunduzi huo unafuatia uchunguzi wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kuhusu mashambulizi sita ambayo imeeleza kuwa kama nembo ya mbinu za Israel katika vita vya zaidi ya miezi 8 vinavyohusisha tuhuma za utumiaji wa mabomu yenye uzito wa hadi pauni 2,000 au sawa na kilo 920 kwenye majengo ya makazi, shule, kambi za wakimbizi pamoja na masoko. Silaha hizi zenye ukubwa wa takriban futi 12 sawa na mita 3.4 pamoja na matoleo madogo zilitumwa kuanzia tarehe 9 Oktoba hadi tarehe 2 Disemba ya mwaka 2023 na kusababisha vifo 218 vilivyothibitishwa, imebainisha ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na kuongeza kuwa idadi halisi ya waliofariki dunia huenda ilikuwa kubwa zaidi. Volker Turk anasema sharti la kuchagua njia na mbinu za vita ambazo zinaepuka au angalau kupunguza kwa kila kiwango madhara ya kiraia linaonekana kukiukwa mara kwa mara katika kampeni ya Israel ya kuvurumisha mabomu. Ripoti hiyo pia imenukuu taarifa ya vikosi vya ulinzi na usalama vya Israel tarehe 11 Novemba mwaka 2023 kwamba jeshi la anga limepiga shabaha zaidi ya 5,000 kuondoa vitisho kwa wakati mwafaka tangu lilipoanza kulipuka Gaza mwezi mmoja kabla. Kufikia wakati huo, mamlaka ya afya ya Gaza ilikuwa imeorodhesha kuuawa kwa Wapalestina 11,078 na wengine 2700 walipotea na takribani 27,490 waliripotiwa kujeruhiwa. Wakielezea kuhusiana na shambulio dhidi ya kitongoji cha Ash-Shuja katika jiji la Gaza, waandishi wa ripoti hiyo walibaini kuwa muda wa uharibifu ulifikia takriban mita 130 na kuharibu majengo 15. Kiwango cha uharibifu wa majengo ya volkano kilionyesha kuwa takriban mabomu 9 na pauni 20,000 GBU 31 yalitumiwa, imesema ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, na kuongeza kuwa watu wasiopungua 60 waliripotiwa kuuawa. Ripoti imedai kuwa chaguo la Israel za mbinu na njia za kufanya usalama huko Gaza tangu Oktoba 7, ikiwa ni pamoja na matumizi makubwa ya silaha za milipuko na athari za eneo kubwa katika maeneo yenye wakazi wengi, zimeshindwa kuhakikisha kuwa zinatofautisha kati ya raia na wapiganaji. Ripoti hiyo imesisitiza kuwa maisha ya raia na miundombinu inalindwa chini ya Israel chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Sheria hii inaweka wazi wajibu wa pande zote mbili kwenye migogoro ya kivita ambayo inafanya ulinzi wa raia kuwa ni kipaumbele. Kuhusiana na taarifa ya uharibifu wa mazingira, tovuti ya Umoja Mataifa inasema tani milioni 39 za uchafu zimetokana na mzozo wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la mazingira, mbali na kupotea kwa maisha ya watu na hali mbaya ya kibinadamu, Gaza inakabiliwa na janga lingine ambalo ni uchafu wa kila aina. Zaidi ya tani milioni 39 za uchafu zimezalishwa na mzozo kati ya Israel na Hamas tangu Oktoba 7 mwaka 2023 kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la mazingira UNEP, na kubainisha kuwa mgogoro wa mazingira katika eneo la Palestina bado ni uharibifu wa dhamana ya vita na hatari mpya kwa afya ya binadamu na kujikwamua kwa muda mrefu. Ripoti ya UNEP inaangazia madhara makubwa ya kimazingira ya mzozo unaoendelea huko Gaza, ikisisitiza haja ya tathmini za haraka za kisayansi na mipango ya uokoaji ambayo ni suluhisho endelevu ili kukabiliana na uchafuzi wa maji, udhibiti wa taka na udhibiti wa uchafu hatari. Kwa shirika hilo la Umoja Mataifa lenye makao makuu yake Nairobi nchini Kenya, kiasi cha uchafu ni sawa na kilo 107 za kifusi za kila mita za mraba. Hii ni zaidi ya mara tano uchafu uliotokana na mzozo kwa mwaka 2017 huko Mosul, Iraq. Lakini uchafu huo unahatarisha afya ya binadamu na mazingira kutokana na uvumbi, kutokana na vumbi, uchafuzi kutoka kwa vifaa visivyolipuka, asbesto, taka za viwandani na matibabu na vitu vingine vya hatari. Inger Andersen, mkurugenzi mtendaji wa UNEP, amesema wakati maswali mengi yanasalia kuhusiana na aina na wingi wa uchafu unaoathiri mazingira huko Gaza, Watu leo tayari wanaishi na matokeo ya uharibifu wa mifumo ya usimamizi wa mazingira na uchafuzi wa mazingira. Athari za kimazingira za vita huko Gaza hazijawahi kushuhudiwa, inasema UNEP, zikianika jamii katika ongezeko la uchafu na udongo, maji na hewa na hatari za uharibifu usioweza kurekebishwa kwa mifumo ya kiikolojia. Maji na usafi wa mazingira vimeporomoka, miundombinu muhimu inaendelea kuharibiwa, maeneo ya pwani, udongo na mifumo ya kiikolojia imeathirika pakubwa. Yote haya yanadhuru sana afya ya watu, uhakika wa chakula na udhibiti na uthabiti wa Gaza, ameongeza kwa kusema Bi Andersen. Kuchapishwa kwa utafiti huu mpya kunakuja wakati wa miongo kadhaa mazingira ya Gaza yamekabiliwa na uharibifu na shinikizo kwa mifumo yake ya kiikolojia kama matokeo ya migogoro ya mara kwa mara, ukuaji wa haraka wa miji na msongamano mkubwa wa watu, hali ya kisiasa na mazingira magumu ya eneo hilo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.